Mbele ambapo wakazi wa Kerugoya katika kaunti ya Kirinyaga wamepinga vikali uamuzi wa kuhamisha ujenzi wa chuo cha mafunzo cha tiba ya Kenya almaarufu KMTC kutoka Kerugoya hadi Kianyaga katika bunge la Gichugu, ambao wawakilishi hao sasa pamoja na wakazi wamelaumu serikali kwa kupuuza ushirikishwaji wa umma, ambapo awali mradi huo uliwekwa katika eneo la Kirinyaga. Pesi Achola na maelezo zaidi.
Wakazi wa Kerugoya wamepinga hatua ya serikali kuhamisha ujenzi wa chuo cha mafunzo ya tiba ya Kenya hadi Kianyaga, wakitaja hatua hiyo kama usaliti kwa ahadi ya awali. Eric Mchina, mwakilishi wadi wa eneo hilo, alisema kuwa wakazi watachukua hatua zote za kisheria na za amani ili kupinga uhamishaji huo, wakisisitiza kuwa taasisi hiyo inapaswa kubaki Kerugoya kama ilivyoahidiwa awali, akisema kuwa hakuna shamba katika eneo hilo.
Sisi tunahofia kwamba hapa ambapo tulikuwa tujengewe KMTC, Kenya Medical Training College, hilo jambo limeenda likazungushwa. Hii KMTC iondolewe hapa Kerugoya ipelekwe Gichugu kule Kianyaga, na mahali wanapeleka Kianyaga hakuna shamba.
Clement Mshiri, mkazi wa Kerugoya, alimtaka mbunge wa eneo hilo kutetea eneo hilo, akieleza kuwa alihusika moja kwa moja katika upangaji wa ardhi kwa ajili ya mradi huo. Alionya kuwa huenda hatua hiyo ni sehemu ya njama kubwa ya kuhamisha mradi huo muhimu wa serikali kutoka Kirinyaga.
Nina huzuni ya kwamba hapa tulikuwa tujengewe KMTC. Gavana akapeana shamba tujengewe KMTC karibu na Referral Hospital, lakini kwa saa hizi niko na huzuni sana sababu hiyo KMTC imehamishwa kutoka hapa ikapelekwa Gichugu. Nauliza ya kwamba MP wetu, mbona umelala? Ulisema KMTC inaanza June wakati mlikuwa mmekuja empowerment hapa Kerugoya Boys.
Peter Mrithi, mkazi wa eneo hilo, alisisitiza umuhimu wa kiuchumi wa taasisi hiyo iwapo itajengwa karibu na hospitali ya rufaa.
Nimekasirika sana kusikia kwamba KMTC yenye ilikuwa ijengwa hapa Kerugoya imeondolewa, sasa wanataka kuipeleka upande mwingine, of which hata watu hapa hawajui, wanaona tu huko, wanasikia tu. Hata ni kama government hata itaki kukua inahusisha hao watu wa Kerugoya katika maneno yao, juu wangefanya public participation, watu waulizwe mnataka aje, mnataka KMTC iende ama mnataka ijengwe hapa ama ijengwe wapi.
Wakazi sasa wanataka tamko rasmi kutoka kwa Wizara ya Afya kuhusu swala hilo na wameapa kuongeza juhudi kuhakikisha chuo hicho inasalia Kerugoya kama ilivyopangwa. Pesi Achola, Runinga KU.